Ya tatu ya nne na kuja kustajabu na ujauzito wa mwezi mmoja,
Shakupa mimba.
kashanipa mimba.
Umejua ni yeye kwa sababu mwisho wa siku umefanya na yeye, lakini pia kiumbe ulikuwa unakutana nacho. Ulijua ni yeye au na ulijuaje kama ni yeye?
Nilijua ni yeye kutokana yule kiumbe, yeye hampi mimba mtu, umenifahamu? Yule pale ni kwa ajili tu yeye ya kukupa pesa, umefahamu? Na ndio maana hata mzee lengo la kusema kwamba usiwe na mahusiano na mtu yoyote kulingana, ina maana wale hawapendi kushirikiana. Umeona, yani mwili wangu wao wanapotaka, yani wakienjoy wao wao, yani yeye yeye, yani isingiliane, yani wenyewe, yani hawataki hivyo, umenifahamu? Basi maisha kaenda, lakini yani nikienda kwenye biashara zangu, biashara ngumu, umeona, wateja sina. Yani unaambia sijakaa sawa, unaambiwa napigiwa simu, bosi, gari la soda limeanguka. Hivi nawaza, nampigia yule rafiki yangu, rafiki yangu anasemaje? Inakuwaje? Mbona gari zako zinapata ajali sana? Shida nini? Mimi nikawa simwambii kama mimi kuna kitu tayari nishafanya na hapa nilipo mjamzito, nikawa sisemi.
Wakati ambao hivyo vitu vyote vinaendelea, kiumbe bado unaendelea kukutana nacho au inakaaje?
Yani mimi sasa hapo ndo nikawa staki, mnajua ile hali ya mimba, nikawa sasa staki kabisa. Umenifahamu? Afu vile vile nilivyojijua kwamba nishafanya lile kosa, nikawa naogopa. Nikawa naogopa kwa ajili gani? Nikawa na kikinga kile kiumbe. Nikawa nahofia, ina maana nikikutana nacho aidha pengine inaweza katokea tatizo kwa upande wangu. Kwa hiyo nikawa naogopa, nisheka hofu. Umeona?
Wakati ambao mali zinaendelea kupukutika, uliwaza nini kwa haraka haraka kwamba kweli umeshakosea masharti? Uliwaza ufanye maamuzi gani? Je, urudi kwa mtaalamu kaongee naye kwamba nimeshakosea, nimefanya hichi moja mbili tatu na nisaidiaje? Uliwaza kumpa taarifa? Uliwaza nini kwa haraka haraka?
Yani mimi, yani kitu ambacho nilichokiwaza mbele yangu, yani nikasema mimi hata nikienda kwa mzee pengine nitabadilishwa, pengine hata kitu chochote ambacho ndo cha hatari zaidi. Umenifahamu? Na nilishajua tayari mimi lile sharti nishalivunja. Kama nishalivunja ina maana hapo mimi sina ujanja tena. Kwa hiyo mimi nikawaza utaenda kwa mzee ataweza akakwambia pengine mimi nitafanya hivi, lakini kwa hiyo yani mimi tayari yani ule tuseme kwamba nikae niwaze niseme nirudi kwa mzee hivi, yani mimi tayari hiyo fikra nikawa sina. Mimi fikra yangu nikawa tena mahusiano kwa yule mvulana na kiumbe nichobeba. Kutokana mimi nichowaza kwamba nina mali. Umenifahamu? Hata kama mambo yangu yataharibika lakini kuna vitu nitabaki navyo.
Kama nyumba,
Umenifahamu? Ehe, nitaanza maisha yangu mwenyewe ili maisha yaendelee. Umenifahamu? Kwa hiyo mimi nikawa tu yani muda mwingine mwanzo nikisikia sijui gari zimepata ajali vile inaniuma, lakini nikiwaza kwa upande mwingine najua zinarudi hizo. Umenifahamu? Yani najua ndo zinarudi zipotoka. Kwa mimi nikawa siwazi.
hela zilikuwa pale ambapo zilikuwa zinakuja kwenye hilo sanduku la kiumbe ambalo kilikuwa kinalala, hela zilikuwa zinaendelea kuongezeka au zilikata?
Hapana, hela zilikata. Hela zikawa tena hazipatikani kule. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nategemea ile miradi. Hapo ndo maisha yalipoanza kuwa magumu. Kutokana maduka wateja hakuna, magari yakawa yanapata, yani utakuta gari hili limepata ajali, hili limekamatwa, yani unaelewa kwamba matatizo yote yanakuja automatic nge, hujui natatua lipi na maliza lipi. Alafu kipindi hicho unaweza ukasema kwamba gari ikiharibika tu kikawaida, unaenda unachota ndani kwenye sanduku, unaenda unatatua. Kazini zimesimama, sawa, ndani pesa hakuna. Ulifikiri unafanyaje? Kwa hiyo ndo nilishindwa kwa staili hiyo.
Mali zikaendelea kupukutika. Ni kitu gani ambacho ulipoteza ukasema da, mpaka hichi nimepoteza mimi na umaskini yani umaskini ndo unakuja sasa tena unarudi. Yani ulipoteza kitu gani sasa thamani sana ukasema hapa umaskini ndo unaingia sasa kwenye maisha yangu?
Yani mimi nilipoteza magari, nilipoteza biashara zote. Yani nilirudi chini. Umenifahamu? Nilirudi chini, ilifikia tu mpaka yule kiumbe mwenyewe nikawa simuoni tena ndani. Nikawa sikioni kiumbe wala lile sanduku. Yani kama viliayuka. Umenifahamu? Kwa hiyo mambo yangu yakawa tafulani tafulani. Nikakaa baada ya yani kwanza baada ya miezi 9 nikajifungua mtoto naye akafariki. Umefahamu? Kwa hiyo yani maisha yangu yani yalirudi chini, sawa, lakini tofauti na nilivyoanza. Nikabakia tu na nyumba basi.
Ukabaki na nyumba peke yake.
Nikabaki na nyumba kule kwa mama kijijini, nikambulia na zile ardhi, maana ardhi haziwezi kuungua. Umeona? Kwa hiyo yani maduka ndo yani yakafa, kodi nikashindwa kuendelea kulipa. Umenifahamu? Yani mambo fulani, yani zote ziliyayuka, yani miezi mingapi tu sina kitu.
Rafiki yako ambaye amekupeleka kwa mganga ili wewe ufanikiwe, alikuambia nini baada ya kuona wewe umemwangusha na umekosea utaratibu ambao mlikubaliana wote?
Yani kwanza akawa tena hata ukaribu na mimi hataki. Akawa na ukaribu na mimi, na maana hata nikimpigia simu muda mwingine anakwambia subiri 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 nitakupigia, nakata. Umeona? Kwa hiyo yani ni mtu ambaye kama kaonyesha kunitenga. Ehe, kwa hiyo na mimi nikaona ngoja niachane naye. Kwa hiyo na mimi nilishakubali tayari ile hali ambayo nimebaki nayo, basi ili maisha mengine yaendelee.
Baada ya kufirisika, ukabaki na vitu vichache kama hivyo umesema ulibaki na nyumba. Vipi maisha ya mahusiano yaliendelea vipi, au uliendelea kukosa wanaume na watoto?
Mimi mahusiano bwana, yani yule mtoto nilivyozika, yule mkaka tena tukaachana, maisha yangu yani tuseme napata tu mabwana wale na babua basi, yani sina yale mahusiano kusema permanent.
Sawa. Umeishi kwenye maisha ya utajiri, umeishi kwenye maisha ya umaskini. Unahisi maisha gani ni mazuri kwa namna ambavyo umeishi hayo yote?
Maisha mazuri ya utajiri wewe. Yani kaka, mbona swali lipo simple sana hilo mimi unaniuliza? Yani bro, umaskini haumpendezi mtu. Umaskini mimi nasemaga kila siku haumpendezi mtu, utajiri asikwambie mtu wewe. Yani kwanza unafanya kitu chochote. Umenielewa vizuri? Kitu chochote unafanya. Ya, kiukweli mimi nilienjoy tu. Yani niongee tu big up kwa babu. Mimi hata silaumu wala sisemi mganga mbaya, sijui nimerudi chini mimi mwenyewe. Mbona kuna watu ambao mpaka kesho wapo na utajiri wao.
Okay. Ulimtafuta mtaalamu labda kumshukuru ama kumuomba radhi ili uwe na amani, au yeye alikutafuta ili muwe na amani? Yaani mlikatishia mahusiano yenu wapi? Yaani mahusiano yenu yalikata wapi? Yalikata tu juu juu au kuna namna mliwasiliana?
Mimi yule kiumbe alivyoyayuka nilienda kwa mzee, nikaongea naye, babu akasema umeharibu masharti na amerudi huku. Umenifahamu? Ehe, kwa hiyo hapo pesa hazitaingia tena. Nikamwambia je, nikiamua kuanza maisha yangu mzee kutakuwa na hatari yoyote? Akasema hakuna hatari yoyote. Wewe ulikuwa unahitaji pesa na ukazipata na umekosea, wala hakuna hatari. Kwa hiyo mimi nilichokuwa na hofu nikasema inawezekana isije karudi kwenye familia yangu, aidha wadogo zangu wakafa au mamangu akafa, ndio nilichokuwa naogopa. Lakini alivyosema hamna hatari yoyote, basi nikaendelea mwenyewe na maisha yangu.
Au kutaka tena labda muongee upya mfanye makubaliano mengine?
Hapana, kutokana na mimi nilichokuwa nahofia mamangu msimamo wake kwamba mimi niolewe. Kwa hiyo hata ningemwambia mzee kwamba anibadilishie, pengine ndo ningepewa gumu zaidi. Umenifahamu eh? Kwa hiyo nikasema ngoja niache. Acha niishi sasa maisha ya kupambana ambao nipambane mimi na Mungu wangu, nione riziki Mungu naye ananitobolea wapi.
Vitu ambavyo alikuwa anataka familia yako, namaanisha kupata mtoto na kuolewa, mpaka sasa hivi haujafanikiwa. Unahisi umepoteza kiasi gani kwenye maisha yako?
Kupotezane, kupotezaje yani?
Yaani ulikuwa ulikubali mali zipotee ili uwe na furaha ya familia, lakini mwisho wa siku mali umepoteza na familia haupati. Unahisi ulifeli wapi kwenye maamuzi? Ilibidi usimsikilize mzazi, ilibidi usimame na msimamo wako. Unahisi yani wewe ulikosea wapi?
Yaani mimi kuna muda ujue, yani tuseme, sijui niseme kwamba nilikosea kwenye kutafuta utajiri, sawa, lakini nikisema kwamba kwamba nikosee kwamba kwa kumsikiliza mzazi, mimi mzazi wangu ndo nguzo ya kwanza kabisa. Kwa hiyo mamangu anachoongea mimi siwezi kumpinga, lazima nimfuate. Umenifahamu eh? Ehe, kutokana mzazi ndo mbeba maono. Mzazi ndo yeye ananiombea mimi baraka. Kwa hiyo yani mwisho wa siku, yani ni bora hata mimi ningepewa masharti niambiwe kwamba niwe na familia, umeona, nizae, japo huyo kiumbe nimhudumie, lakini niwe na mume wangu hivi, yani ingekuwa hivyo fresh. Lakini sasa ndo hivyo yani mamangu hawezi kukubali kwamba eti mpaka nazeeka, eti nisiwe na mume nisiwe na mtoto. Hakuna mzazi ambaye angekubali hiko kitu na wangenichunguza.
Baada ya kufirisika, Vipi watu wa karibu wanakuonaje, wanakuchukuliaje na unaishi nao vipi?
Yaani mimi sasa nilikuwa kwanza silingi. Umeona nikiwasha kigari changu nikimkuta mtu tu hivi panda, nilikuwa mtu yule mtu poa, umefahamu? Lakini nilivyorudi chini, maneno ya Waswahili yanaumizaga sana. Yanaumiza. Kiko wapi? Alikuwa anatembelea matako. Sasa hivi huyu hapa anatembelea miguu, yani wana maneno yale ya kalaa. Mali hivi na hivi. Wengine utasikia pengine huyo sponsor yake kaachana naye, ndio maana kafulia. Au pengine huyu gari alikodi. Yani kila mtu anaongea lake. Yani kila mtu yule mtu anakushambulia. Kwa mara kwanza nilikuwa napitia wakati mgumu sana kusikiliza maneno ya Waswahili. Kutokana huku unasikia hili, ile unasikia hili, lakini nikajipa moyo uvumilivu, nikasema na hili nalo litapita. Uzuri wa Waswahili wanaongea leo, kesho wanasahau. Kwa mimi hawa wanishughulishi kabisa. Kikubwa mimi furaha ya mamangu tu.
Safari ya umaskini na utajiri huwa ni ndefu sana. Tukisema hapa tuzungumze, tutazungumzia mpaka kesho. Mtazamaji wangu, nadhani mengi na mengine zaidi utaendelea kuyapata hapa hapa. Cha muhimu hakikisha umesubscribe. Tajiri wa zamani Mama Havintishi, tunashukuru sana.
Maskini wa sasa, nashukuru pia.
Nashukuru sana kwa wakati mwema, lakini pia nadhani uhai ndio kila kitu, pesa, magari na mali ni vitu vya kupita tu. Nadhani mwenyewe unaona.
Kikubwa pumzi.
Amina. Mtazamaji.